Kwa ufupi ni kwamba kuhusiana na jambo hili wanawachuoni wamekhtalifiana. Mtu atakapokuwa anakidhi haja katika ndani ya jengo, ndani ya choo kimejengewa choo, iwe kwa matofali au kwa makuti au kwa kitu chochote kile, kwa mabati na kitu kingine chochote, kile choo kimejengewa. Kuna wanaosema la yajuzu istiqbalu qiblati wala istidbaruha, haijuzu kukielekea kibla wala kukipa mgongo, la yajuzu dhalika. Na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinahtamili mambo mengi. Imma alifanya hivyo, anasema Sheikh bin Uthaymeen, imma atakuwa amefanya hivyo kusahau, au ni katika mambo yenye kumhusu yeye katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alishindwa kukaa mkao mwingine zaidi ya hivyo. Alhasil kwamba kuna ihtimalat kathira, na hadithi ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni am, hakuna ndani yake ihtimali yoyote, na inatiliwa nguvu na riwaya iliyopokewa na mpokezi wake hasa ambaye ni Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, as-sahabiyu al-jalil Abu Ayyub al-Ansari anasema sisi tulipokuwa tukienda Sham tunakuta vyoo vimejengwa vikielekea upande wa kibla, kwa hiyo wananharifu anha, tunakikwepa hicho kibla, wanastaghfirullah, na tunamuomba msamaha Allah kwamba kile kilichofanyika ilikuwa ni makosa. Na kuna katika wanawachuoni wanaosema inajuzu kukielekea kibla au kukipa mgongo kibla maadamu ni ndani ya jengo. Kauli ya pili hiyo. Kauli ya tatu ya wanawachuoni, kuna wanaosema inajuzu kukipa mgongo kibla, yajuzu listidbaru, itajuzu kukipa mgongo kibla duna listiqbal, kinyume na kukielekea kibla. Swala la kukipa mgongo kibla jaiz, swala hilo lafaa, lakini kukielekea haifai itakapokuwa ni ndani ya jengo. Uko ndani ya choo cha nyumba yako, kama choo chaelekea upande wa kusini mathalan, kwa kwetu kibla iko kaskazini, waelekea upande wa kusini, wewe ukiingia utakidhi haja kuelekea kusini, kibla kitakuwa kiko nyuma yako, nyuma ya mgongo wako, na wewe uko ndani ya jengo, wasema itafaa, inakuwa nguvu. Na hii hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, hadithi ya Abdullah ibn Umar, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mustaqbila alqiblata, mustaqbilan alqiblata au mustadbiran laha, mustaqbila alqibla, kwa maana kusema mustaqbila albayt almaqdis, mustaqbila bait almaqdis, hali yakuwa ni mwenye kuelekea bait almaqdis. Kwa hiyo amekipa mgongo kibla. Tayib, kuna tofauti gani baina ya kukipa mgongo kibla na kukielekea? Si sawa tu? Jawabu sio sawa, bali alistiqbalu ashaddu qubhan min alistiqbal, kukipa mgongo kukielekea kibla ni kubaya zaidi kuliko kukipa mgongo. Sheikh Ibn Uthaymeen anatoa mfano, anasema walihadha law anna rajulan, lau kama mtu istaqbala an-nasa waja'ala yabulu, mtu ameelekea watu afu akawa anakidhi haja ndogo, anaelekea watu, kuna watu wamekaa huko afuelekea huko kuna wa akhar istadbarahu, na mwingine amewapa mgongo, kuna watu nielekee huku. Fa inna al-awwala ashaddu fi imtihani an-nas wa adam al-mubalat bihi, huyu wa kwanza, huyu aliyeelekea watu atakuwa amewadharau watu sana na hakuwajali, sawa, kuliko huyu ambaye amewapa mgongo. Falamma kana alistidbaru akhaffa, kulipokuwa kule kuwapa mgongo ni kwepesi, sara qiyasu listiqbali alayhi ghaira sahih, kukawa kufanya kiasi ya istidbari kwa kiasi cha istiqbali si sahihi. Kusema yafaa kuelekea kibla kwa sababu imejuzu kuelekea kukipa mgongo kibla, la yajuzu, kwa sababu ni vitu viwili tofauti, ili ashad na ili akhaf.
Idh innahu la budda fil qiyas min tasawi al-asli wal far'i fi al-illa, kwa sababu hakuna budi katika qiyas kulingana sawa asli, shina au asili na tanzu yake katika illa. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala, yeye kuna kauli ameitia nguvu, anasema wa hadha alqawlu indi arjahu alaqwal, na kauli hii kwangu mimi ndio kauli iliyo na nguvu zaidi. Hii kauli ya kwamba yafaa unapokidhi haja ndani ya jengo yafaa kukipa mgongo kibla, kauli hii ina nguvu zaidi, lakini haifai kukielekea kibla maadamu ni ndani ya jengo. Annahu yajuzu listidbaru fi lbunyan, kwamba yajuzu kuelekea kukipa mgongo kibla katika jengo li fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, wala yajuzu listiqbalu. Sawa, hii ni faida muhimu katika masala haya. Lakini iliyokuwa aula, kama mtu aweza kuliepuka jambo hilo, basi ihtiyati ndio jambo lilikuwa bora zaidi. Usijenge, usielekea nyumbani kwako, jua kwamba hapa ni nyumbani kwangu na nitakwenda haja kila, basi usielekee kibla, usielekeze kibla wala usikipe mgongo kibla, elekeza kwingine. Sasa ushakodisha nyumba, umekuta choo kimejengwa namna hii, wafanyaje? Na vyoo vyenyewe vya kukaa utafanyaje? Itawezekana kweli? Kisha setiwa, kishawekwa hivyo, sabidi ukae upande upande. Sasa nasallallahu alaihi wasallam. Simetosha au kuna hadithi nyingine?